Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan shakirin. Wa nu'minu bihi imanan muqinin. Wa nuqirru liwahdaniyatihi iqraran sadiqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع له بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kisha kumtakia rehma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa taala kwa neema nyingi alizotuneemesha nazo, neema ambazo mwanadamu kama atataka kuzihesabu aangalie ni neema ngapi ambazo Allah subhanahu wa taala amemneemesha, basi hatoweza kudhibiti idadi yake, ni nyingi mno. Kuna neema ambazo yeye anazijua na kuna neema ambazo anazo yeye katika kiwiliwili chake na anazitumia na pia hazijui. Miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nazo ni kutujalia sisi kufika katika mwaka huu mpya wa Kiislamu. Hii ni neema kubwa mno. Unaweza ukaona ni la kawaida tu, mbona imepita miaka mingi, kwa hiyo kufika katika mwaka huu jambo la kawaida. La, ni neema kubwa mno, kwa sababu wako wengi ambao tulikuwa nao katika mwaka uliopita, sasa hivi tunapoongea katika muda huu hawapo, wameshatangulia mbele ya haki. Wengine tulikuwa nao katika mwaka uliopita wakiwa ni wazima, sasa hivi tunavyozungumza wako katika vitanda, wamelala, ni wagonjwa. Kwa hiyo mimi na wewe ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kuona mwaka huu, kuupata mwaka huu tukiwa ni wazima na afya kamili, hatuna budi kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe yale yaliyokuwa mema katika mwaka huu mzima. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi, katika miezi mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika Qur'ani, mwezi huu wa Muharram, na tupo katika masiku ambayo Ahlus Sunna wal Jamaa wanayaadhimisha kivyao na Mashia nao wanayaadhimisha masiku haya kivyao. Ahlus Sunna wal Jamaa wanayaadhimisha masiku haya kama walivyoamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, nayo ni kuyaadhimisha kwa kuyafunga. Bainama Ahlu Shia, Mashia wao huyaadhimisha kwa njia tofauti, kwa njia yao maarufu ambayo tunaijua. Wanayaadhimisha kwa tuqra'u qissatu maqtal Hussein. Huadhimishwa masiku haya kwa kusoma kisa cha kuuliwa Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu. Tena kinasomwa kisa hiki biuslubin muathira, kwa uslubu ambao ni wenye kuathiri mno. Kisha wakisomewa kisa hiki kwa uslubu huu wenye kuathiri, yabda'u bilbuka, hapo hapo vitaanza vilio. Kisha wayantahi biddima, mwisho wake huishia kwa wao kujipiga na wao kujichana chana katika mili yao kwa kumwaga damu. Wabunuki dam ahajja bihadhihi dima, benki za damu za kuhifadhi damu katika mahospitali zina haja zaidi na damu hizi wanazozimwaga wao kuliko hivi wanavyofanya. Lau kama damu hizi wangezitoa Kuwachangia wagonjwa mahospitalini ingelikuwa kwao ni bora zaidi kuliko kujipiga wakajimwaga damu wakadhuru mili yao pasi na sababu yote ya msingi. Tena kisa hiki husomwa, ndani yake kuna iftiraa nyingi, kuna uzushi mwingi, kuna mambo mengi wanayoyazungumza katika kisa hicho, mambo ambayo hayapo. Miongoni mwa mambo ambayo huyazungumza wanasema wakati min kusufi shams yaumaidhin, kulitokea jua na mwezi kushikana, kukutana kutokana na tukio la kifo cha kuuliwa Imam Hussein. Wanasema alipouliwa Hussein bin Ali siku ile, kutokana na ukubwa wa tukio hili, basi ilitokea jua na mwezi kushikana. Lingine la uongo wanasema taghayyarat afaqu samaa, mbingu siku ile alipouliwa Hussein radhiallahu anhu, mbingu ilibadilika. Ilikuwa sio mbingu hii tunayoijua, ilibadilika kutokana na ukubwa wa tukio hilo. Lakini wanasema hakuna jiwe lolote katika sehemu ile, ukiligeuza jiwe hilo isipokuwa utaona chini yake kuna damu. Ina maana mawe yalitoa damu kutokana na tukio la kifo cha Hussein. Uongo mwingine wanasema nyama pia siku ile kutokana na tukio la kuuawa Hussein zilibadilika. Nyama ni tamu, lakini zilibadilika zikageuka zikawa chungu kutokana na ukubwa wa tukio lile la kuuawa Hussein. Wanaliadhimisha tukio hili linakuwa kubwa kuliko tukio lolote duniani. Hadha iftira. Mata alhabibu almustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amekufa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mbora kuliko kiumbe yoyote katika ulimwengu huu. Walam yakun ayi shay'in min hadha, hakuna jambo lolote lililotokea katika haya mambo walioyasema wao. Kutokea kusufu, wala hakukutokea jiwe kutoa damu, wala hakukutokea anga kubadilika, wala hakukutokea nyama kubadilika ladha kuwa chungu. Hakuna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam afdalu bikathirin min Hussein, ni bora zaidi kuliko Hussein, lakini hakukutokea mambo haya. Mata baadahu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar Siddiq amekufa, ambaye alikuwa ni mbora. Hakukutokea kitu chochote katika hayo wanayosema yalitokea kwa Hussein. Baada dhalika mata Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, bal kutila shahidan, bali ameuliwa Umar ibn al-Khattab shahidan, kuwa ni shahidi, wa huwa yusalli salat al-fajr, hali ya kuwa anaswali swala ya alfajiri, yuko msikitini, ameuawa pale. Walam yakun shay'un min dhalika, hakuna kitu chochote kilichotokea katika hayo wanayoyadai kuwa yalitokea katika kifo cha Hussein. Uthman radhiyallahu anhu kutila shahidan fi baiti, ameuliwa ni shahidi, hakuna katika hilo lililotokea. Bali Ali ibn Abi Talib baba yake Hussein ameuliwa pia ni shahidi baada salatu alfajr, akiwa ametoka kuswali swala ya alfajiri, na hakuna kitu chochote kilichotokea katika hivyo. Hawa wote hakuna kitu chochote kilichotokea katika hicho. Hayo wanayosema kwamba yametokea katika kuuawa kwa Hussein, kwamba kulitokea mambo ya ajabu. Ndugu zangu katika imani, hakuna budi kuzungumziana juu ya tukio hili la kuuawa kwa Hussein. Ni upi msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa juu ya kuuawa kwa Hussein? Tunaadhimisha na tunatukuza matukio haya kama wanavyofanya wao? Ni upi msimamo wetu Ahlus Sunna wal Jamaa? Kabla hatujaeleza msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, hapana budi kwanza tuelezee kisa hiki cha kuuliwa kwa Hussein japo kwa ufupi, ili Mwishoni tukieleza msimamo wa Ahlu Sunna wal Jamaa ili kisa kizima kiwe kimeeleweka, tena kimeeleweka kwa usahihi, si kama wanavyokieleza wao kikiwa na iftira, kikiwa na uongo mwingi. Ndugu zangu katika imani, yote haya yameanza katika mwaka wa 56 wa Hijiria, katika utawala wa Muawiya radhiyallahu anhu. Katika mwaka huu wa 56 Muawiya radhiyallahu anhu aliamrisha watu an yubayi'u libnihi Yazid ba'dahu, wampe bai'i mtoto wake Yazid ibn Muawiya baada ya yeye kufa. Ina maana baada ya yeye kufa kiongozi wa Waislamu awe Muawiya. Na hapa ndipo lilipoanza gogoro hilo. Ijapokuwa kabla ya hapo kulikuwa na magogoro mengi ya huko nyuma. Tunaona kwamba Omar kauliwa, Uthmani kauawa, Ali kauawa. Kulikuwa na migogoro mingi, lakini gogoro hili hasa la Husaini kuuawa lilianzia hapa. Katika mwaka huu baada ya Muawiya kutaka bai iende kwa Yazid ibn Muawiya ambaye ni mtoto wake baada ya yeye, hapa ndipo gogoro lilipoanzia. Kuna baadhi ya masahaba walilikataa hili, kuona kwamba Muawiya sasa anataka kurudisha ukhalifa, uamiri kwa watu wake. Kwa nini ausie ukhalifa baada yake, ukiongozi wa Uislamu baada yake uende kwa mtoto wake? Kwa nini asifanye kama walivyofanya watangulizi wake? Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumchagua yoyote baada yake kwamba huyu ndiye atakayekuwa kiongozi, kwa kauli iliyo dhahiri. Ijapokuwa kuna isharati ambazo zilikuwa zikionyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka awe Abubakar Siddiq baada yake, kama pale ambapo aliposhindwa kuswali, kwenda kuwaswalisha watu msikitini, akasema murru Ababakari falyusalli binnas, muamrisheni Abubakar awaswalishe watu. Au yule mama aliyekuja kuelezea baadhi ya haja zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia taal ghadan, njoo kesho. Yule mama anamwambia fa illam ajiduka, nisipokukuta kesho. Akamwambia isal Abubakar, muulize Abubakar, usiponikuta kesho mimi nimeondoka, basi utamuuliza Abubakar. Hizi ni isharati ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba ukhalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unakwenda kwa Abubakar, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja wazi. Hivyo hivyo Abubakar Siddiq radhiallahu anhu hakumtaja wazi, japokuwa alimtaja kwamba Omar ibn al-Khattab radhiallahu anhu awe ndio khalifa, lakini jambo hili alilirudisha kwa viongozi, alirudisha kwa Waislamu. Mimi tunatoa maoni yangu awe huyu, lakini nyinyi mkiona tofauti sawa. Akachaguliwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu baada ya Abu Bakar as-Siddiq. Umar naye mwisho wa uhai wake naye ni hivyo hivyo, aliwachagua maswahaba sita, hakuna ndani yake mtoto wake, hakuna ndani yake mdogo wake, hakuna ndani yake mtu yoyote wa karibu, watu sita, kwamba nyinyi Waislamu chagueni katika hawa watu sita awe ni kiongozi wenu. Hivyo hivyo kaja Uthman, lam yanussa ala ahadin. Uthmani pia hakumwashiria yoyote kuwa ni khalifa, jambo hilo aliliacha kwa Waislamu. Ali ibn Abi Talib baada ya kufa Uthman, naye pia hakumchagua yoyote mwishoni mwa maisha yake ya uhai wake, hakumchagua yoyote kwamba awe ni khalifa baada yake. Alikamata Ali, alikamata Hassan mtoto wake, lakini hakumchagua. Na Hassan huyu ili kuunda ule umoja Baada ya miezi 6 akatanazal, akauacha ule ukhalifa, akamwachia Muawiya, kwa sababu tayari kulikuwa na magurupu ya Waislamu. Huyu anatawala Sham, huyu yuko Kufa, Waislamu vipande vipande. Hasan akaona isiwe tabu, akatanazal al-khilafa, akamwachia Muawiya. Muawiya akahukumu kwa takriban miaka 20. Yeye sasa imefikia mwisho, anamwachia ukhalifa mtoto wake Yazid ibn Muawiya. Hapa ndipo palipokuja gogoro. Baadhi ya masahaba wakawa wanapinga, kwa nini asifanye kama walivyofanya watangulizi wake? Miongoni mwa walopinga ni Abdullah ibn Zubair na Hussein ibn Ali na maswahaba wengine wengi walilikataa hili. Wao hawakutoa baya kwa Yazid kuwa ni kiongozi. Ndugu zangu katika imani, ikafika muda Muawiya akawa amefariki baada ya miaka 4, ilikuwa ni mwaka wa 56. Mwaka wa 60 wa Hijiria akapewa bai Yazid ibn Muawiya. Manake ile mwanzo mwaka wa 64 wa 56 Hijiria ilikuwa ni bai tu ambayo anaichukua Muawiya kwa mtoto wake, lakini mwaka wa 60 sasa wa Hijiria ndio hapo sasa akapewa bai ya moja kwa moja kuwa ni khalifa. Ndugu zangu katika imani, wakati huo umri wake ulikuwa ni 34, alikuwa na miaka 34. Na alipopewa ukhalifa, alipopewa uongozi kuwa Amirul Mu'minin, lam yubai al-Husayn ibn Ali. Hussein ibn Ali hakumpa bai, kwa sababu tangu mwanzo kuna ambao walikuwa wamekataa. Wala Abdullah ibn Zubair hakumpa bai. Watu baadhi walimfuata Abdullah ibn Zubair wakamwambia mpe bai Yazid ibn Muawiya, chukua bai kwa Yazid ibn Muawiya ili awe ni kiongozi. Akasema isubiri, subirini, usiku wa leo nitafikiria, kisha jibu nitalitoa kesho asubuhi. Madina akaenda zake Maka, hakutoa jibu, katoka zake Madina kaenda Maka. Watu wakamfuata Hussein wanamwambia toa bai kwa Yazid ibn Muawiya, naye akawaambia inni la ubayyu sirran, mimi huwa sifanyi bai kisirisiri, walakin ubayu jahran, mimi bai nitaitoa jahran baina nnas, mbele za watu, sitoi kisirisiri. Kwa hiyo nipeni muda. Naye usiku ule akaondoka akaenda zake Maka. Kwa hiyo wakawa wameondoka hawa, lakini bai imepita. Baada ya hapo sasa bai imeshapita kwa Yazid, ndio Amirul Mu'minin. Watu wa Kufa wamejua, wakapata habari kwamba Hussein ibn Ali hakumpa bai Yazid ibn Muawiya. Kwa hivyo wao wanayemtaka awe kiongozi ni Hussein ibn Ali. Kwa hiyo wakawa wanatuma barua nyingi, wanatuma ujumbe mwingi, wanatuma watu wengi kwenda kwa Hussein ibn Ali kwamba njoo Kufa ili sisi tukupe bai uwe Amirul Mu'minin. Sisi hatumtaki Yazid ambaye ameteuliwa na baba yake. Sisi hatumtaki huyo. Sisi tunakutaka wewe, au tunamtaka mtoto yoyote mwingine wa Ali, lakini sio huyu. Barua zikawa ni nyingi mno, wajumbe wakawa ni wengi mno. Tarehe inasema barua hizi au ujumbe huu ulifika aktharu min 500, ni zaidi ya 500. Zote zinatoka Kufa, zote zinamuomba Hussein ibn Ali aje Kufa ili aje apewe bai awe Amirul Mu'minin. Alichokifanya Hussein ibn Ali sio kukurupuka na kwamba hawa bwana wameniita wakanipe bai, kwa hiyo wacha niende nikachukue bai. Sio kukurupuka. Alichokifanya, Alimtuma ami yake anaitwa Muslim ibn Uqail ibn Abi Talib, akamwambia barua hizi zimezidi, zimekuwa ni nyingi, watu wananitaka niende Kufa nikachukue bai'a niwe amirul mu'minin, lakini ninachokiomba kwako ni kitu kimoja, nenda wewe Kufa, ukifika kule angalia tukio zima, waangalie watu wote wa Kufa, hili walilolileta, ujumbe huu uliomo katika barua hizi ndivyo walivyo kweli au ni barua zimetengenezwa tengenezwa? Tusije tukaondoka hapa tukajua kuna watu kule, kumbe hakuna lolote, tunafika basi ni maadui tu. Muslim ibn Uqail akaondoka akaenda Kufa. Alipofika pale Kufa akawa anauliza watu an Yazid, akawa anawauliza watu kuhusu Yazid, ya namna gani, lakini watu wote aliowauliza wakawa wanaonyesha kuto kumtaka Yazid. Na tunajua makari ya khilafa ya Muawiya yalikuwa yako Sham. Kwa hiyo upande wa Kufa ilikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Ndio maana huku Kufa wote walikuwa wanakubali ukhalifa wa Hussein, walikuwa wanamtaka Hussein awe khalifa. Sham ambako ndio alikuwa kituo cha ukhalifa cha Muawiya, kule ndio walikuwa wakimtaka Yazid. Kwa hiyo watu wa Kufa wote wanadhihirisha kwamba sisi tunamtaka Hussein ibn Ali awe ndio Amirul Mu'minin. Baada ya mizunguko akafikia katika nyumba ya mtu mmoja anaitwa Hani ibn Urwa. Pale kikawa ndio kituo chake kikubwa. Muslim ibn Uqail amekuja kuchunguza ni namna gani anakubalika Hussein pale Kufa. Ameshapata dalili kwamba hapa anakubalika, akatafuta kituo, nyumba ya kufikia, ili kiwe ni kituo achukue baia za nani? Za Hussein ibn Ali. Kwa hiyo akawa yupo katika nyumba hii ya Hani ibn Urwa. Wakawa watu wanakuja makundi kwa makundi, mmoja mmoja, wengine makundi, wanampa baia Muslim ibn Uqail, lakini baia ya nini? Ya kumuunga mkono Hussein ibn Ali awe Amirul Mu'minin. Kwa hiyo wanachukua kwa niaba. Zikawa baini nyingi mno kwa wakati ule. Na wakati ule alikuwa kiongozi wa pale Kufa alikuwa ni Nu'man ibn Bashir, sahaba huyu ndio kiongozi wa pale Kufa, kiongozi min qibali Yazid ibn Muawiya. Yani huyu alikuwa ni mwakilishi wa pale Kufa kutoka kwa Yazid ibn Muawiya. Yazid ibn huyu Nu'man ibn Bashir alikuwa ameyajua haya, amepelekewa habari kwamba Muslim ibn Aqil yupo hapa mjini, na Muslim ibn Aqil anachukua bai kwa ajili ya Hussein kuwa Amirul Mu'minin. Akawa jambo hili analichukulia kwa hekma, anaenda nalo kwa hekma, yani badala ya kutumia nguvu akawa kuwafurahisha baadhi ya watu. Huyu ni kiongozi, huyu anachukua bai, unamwangalia tu, una jeshi wewe liko chini yako, si utumie nguvu, unaleta mawaidha ya nini bwana? Wakapeleka habari kwa Yazid ibn Muawiya kule Sham kwamba Yazid, huku Kufa bwana amekuja Muslim ibn Uqail, na huyu Muslim ibn Uqail shughuli yake kubwa iliyomleta ni kuchukua bai'a ya Hussein ibn Ali awe Amirul Mu'minin. Lakini kinachotushangaza katika hilo, amiri wako, kiongozi wako huyu wa hapa Kufa, Nu'man ibn Bashir, hachukui action yoyote, yupo tu. Sisi tunaona jambo hili ni hatari kwako wewe. Ilipofikia hapo, Yazid ibn Muawiya akaamrisha aondolewe, yani akamuondoa Nu'man ibn Bashir na nafasi yake ichukuliwe na Ubaidillah ibn Ziyad, kwamba wewe Nu'man, Inaonekana umeshindwa wewe, manake watu wanachukua bei dhidi yangu, wewe umenyamaza, unakwenda kihekma. Unajua ni sahabiyun jalili huyu. Maswahaba walikuwa na hikma, kwa hiyo alikuwa anaona si kukurupuka katika jambo hili, tutamwaga damu za watu, twende kihekma. Wao wakaona haifai, akamuondoa yani Yazid ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Muawiya akamuondoa Nu'man ibn Bashir, badala yake akamweka Ubaidillah ibn Ziyad. Na huyu Ubaidillah ibn Ziyad alikuwa ni amiri wa Basra. Kwa hiyo kamtoa Basra, kamwambia nenda Kufa, nenda kadili na jambo hili. Akaondoka Ubaidillah ibn Ziyad, mteuliwa mpya huyu wa Kufa. Akaondoka Basra akaja Kufa. Kufa alifika usiku na alikuwa ni mutalathiman, akiwa amejifunika uso, watu hawamuoni. Kafika usiku, ni msafara, ni kiongozi, ana walinzi, ana watu. Watu wakaona huyu ni nani? Huyu ni Hussein ibn Ali, kwa sababu taarifa wanazo kwamba Hussein ibn Ali tumeshampa bai na wakati wowote atakuja hapa Kufa. Kwa hiyo alipoingia Ubaidillah ibn Ziyad katika mji wa Kufa, akiwa anapita kuelekea katika kasri, anawasalimia watu anaowakuta, assalamu alaikum. Wao walikuwa wakirudisha salam, wa alaikumus salam ya ibnu binti rasulillah, yani wakidhani kwamba ni nani? Ni Hussein ibn Ali, kwamba ameshakuja. Wao hawamjui Hussein ibn Ali na ni mutalathim, amejifunika, hawamjui, wanadhani kwamba ni yeye. Kwa hiyo kila sehemu akipita akiwasalimia watu, wao hujibu wa alaikum salam ya ibnu bintu rasulillah, wakidhani kwamba ni Hussein. Ubaidillah ibn Ziyad akaona jambo hili bwana ni kama nilivyoelezwa, yani kabla sijafanya ujasusi wangu, kabla sijachunguza, salamu tu tayari ishanipa jibu kwamba hapa kuna bai ambayo imefanyika na wakati huu wanamsubiri Hussein ibn Ali aje ili aje awe ni kiongozi. Akafika katika kasri. Baada ya kufika katika kasri, cha kwanza alichokifanya alimteua mtu mmoja anaitwa Maqil pale katika kasri, akamwambia wewe Maqil, njoo, tunaanza kazi mubashara hapa hapa. Wewe utafanya kazi moja ya kunichunguzia ni nani hasa mwanzilishi wa jambo hili. Hii bai hapa Kufa ya Hussein ipo chini ya nani? Ni nani anaiendesha? Chukua mzigo wa fedha huu. Akampa dinar 30,000. Chukua mzigo wa fedha huu, fanya ujasusi wako, jifanye wewe ni mtu kutoka sehemu za mbali, umekuja kuja kutaka bai, kuja na wewe kujiunga na watu wanaomuunga mkono Hussein, uchukue bai. Usijifanye kabisa kwamba ni katika sisi, ondoa hilo. Muaqil yule akachukua ile pesa akaingia mtaani kwa hali ya kikawaida kwamba ni mtu wa kawaida. Akiwakuta watu anawaambia rajulun min Himsin, mimi ni mtu mmoja nimetoka katika mji fulani wa Himsi huko, nimesikia hapa kuna watu wengi wanamuunga mkono Hussein ibn Ali awe amirul mu'minin, na mimi nimekuja kwa jambo hili, hembu nionyesheni ni nani hasa anayesimamia jambo hili, ni nani anayechukua bei za Hussein hapa. Wakamuonyesha katika nyumba ya huyu Hani ibn Urwa. Akaenda katika nyumba hii. Alipofika katika hii nyumba akamkuta kweli Musa na watu wanakuja makundi kwa makundi wanachukua bai'a. Baadhi ya vitabu vya tarehe wanasema wale waliochukua bei, waliojiandikisha kwamba wanampa bei Hussein, ilikuwa ni zaidi ya watu 30,000. Watu wengi mno. Tukihitaji 30,000 sasa hivi unaweza ukaona mbona kajeshi kadogo 30,000, mbona kama wachache, lakini kwa zama zile ni wengi mno. 30,000 kama linakuwa jeshi ni jeshi kubwa mno.
Yule aliyetumwa kufanya ule ujasusi anayaona yote yale, naye akawa ni miongoni mwa watu waliotoa bai kwa Hussein ibn Ali au Amirul Mu'minin. Kisha akautoa ule mzigo wa dinari 30,000 alizopewa na Ubaidillah ibn Ziyad kumpa Muslim ibn Uqail, chukua pesa hizi bwana, zitusaidie katika harakati hizi. Unajua kila jambo linahitaji fedha bwana. Mimi nimetoka na fedha hizo huko ili nizilete hapa zikusaidie katika hizi. Akampatia. Akawa sasa anakwenda anazunguka sasa kila siku. Leo kaenda zake kapotea siku mbili, mara kaja tena, uliza vipi bwana, mambo yanaelekeaje? Bia mambo sasa hivi ni mazuri bwana, watu zaidi ya 30,000 wameshachukua bai. Bia tayari sasa, kama watu zaidi ya 30,000 wamechukua bai, tunasubiri nini? Tumuite nani? Hussein ibn Ali aje Kufa tumpe bai, shughuli imeisha hii. Kweli Muslim ibn Uqail akatuma mjumbe fasta aende kwa Hussein, aende akamwambia shughuli huku bwana imekwisha. Zile barua ulizotumiwa wale wajumbe waliokuwa wakija kwa ajili ya kuja kukutaka uwe Amirul Mu'minin, kwamba wanakukubali, ni kweli nimeshachukua bei huku watu wengi mno, kwa hiyo wewe njoo, hakuna shida huku, amani tu. Hussein ibn Ali akaondoka Maka. Tarehe ilikuwa ni tarehe 8, wanasema yaumu tarwiya, tarehe 8 katika mwezi wa 12, yaumu tarwiya. Na yule muakil ambaye alikuwa ni jasus ana habari zote, anajua kwamba huyu Muslim ameshamtuma mjumbe kule kule kwenda kumuita Hussein aje. Habari ameshazifikisha kwa Ubaidillah ibn Ziyad, habari zote wanazo. Ali nani Hussein akaondoka kule akiwa na watu wake wengi, wanakuja Maka, wanakuja Kufa. Alichokifanya sasa Ubaidillah ibn Ziyad, kwa sababu mambo yote haya yalikuwa yako mikononi mwake, alichokifanya akasema, mleteni yule Hani ibn Urwa, yule ambaye Muslim ibn Uqail yupo nyumbani kwake, mleteni hapa kwangu. Wakaenda chap, wakamchukua wakamleta katika jumba la kasri lile. Walipomleta Imsin, kumbe ni kutoka hapa, akajua mambo huyo yameshafedheheka, kumbe huyu alikuwa ni jasusi, ni mpelelezi. Kwa hiyo mambo yetu yote hapa yako wazi. Akamuuliza tena Ubaidillah ibn Ziyad, anamuuliza Hani, aina Muslim ibn Uqail? Akamwambia, wallahi lau kama Muslim ibn Uqail angalikuwa chini ya unyayo wangu hapa, mimi nisingeinua unyayo wangu ili wewe umchukue. Kwa maana ya kwamba hata kama najua yuko wapi, siwezi kukujibu kwamba yuko wapi, sitaki, chana na hii mambo. Ubaidillah ibn Ziyad alikasirika, wanasema alikuwa na upanga wake pale, akampiga upanga mmoja ukawa umemkata sehemu hii ya usoni, na akaamrisha awekwe sijini, afungwe, hebu fungia ndani kule, na mjeraha wake huyu akawekwa ndani kule. Baada ya kuwekwa ndani, habari sasa zikawa zimemfikia Muslim ibn Uqail kwamba Hani ibn Urwa amewekwa ndani, yuko mikononi mwa Ubaidillah ibn Ziyad. Kwa hiyo ni jambo la hatari. Ina maana kama huyu mwenyeji wangu ameshakamatwa na sababu ya kukamatwa kwake ni mimi, ina maana na mimi sekunde yoyote, dakika yoyote nafanya nini? Akamatwa. Alichokifanya sasa ni kuita lile jeshi la wale waliompa bai, kwamba jamani, mlinipa bai kuhusu Hussein kwamba atakuwa ndo Amirul Mu'minin, kwa hiyo njooni sasa, muda wake ndio umefika, kwa sababu nitakamatwa mimi. Katika wale waliojiandikisha zaidi ya watu 30,000 walijitokeza watu 4,000 tu ndio walikuja pale. Wengine wote zaidi ya 26,000 wameingia mitini, kwa lugha ya kisasa hivi tunasema hawajaja. Watu 4,000 ndio wamekuja.
Lakini Muslim ibn Uqail anaona hakuna budi, lazima tupigane tu hivyo hivyo, kwa sababu hali ni mbaya, nitakamatwa mimi na Husaini yupo anakuja, akifika Husaini hapa pia naye atakamatwa. La, kwa hivyo ni lazima tupigane. Wakaondoka na hawa watu 4,000 kutoka katika ile nyumba ya Hani ibn Urwa, wakaenda katika kasri la Ubaidillah ibn Ziyad, wakalizunguka lile kasri. Watu 4,000 wengi mno wamezunguka lile kasri. Ubaidillah ibn Ziyad yuko ndani, akaona katika hili lazima itumike hikma. Isipotumika hikma yatatokea mauaji. Ana jeshi naye na lipo, ana uwezo wa kuliamrisha jeshi lipigane na wale, na jeshi lake ni kubwa kuliko hili la Muslim ibn Uqail ambalo liko nje ya kasri. Lakini alichokifanya, akawaita wale watu wakubwa wa pale mjini, wa pale Kufa, wale viongozi wa makabila, wale watu ambao katika jamii wakizungumza kauli zao zinasikiwa. Akawaita wale, njooni sikilizeni, nataka mcheze mchezo huu, na nyinyi mna ataya, mna kitu maalum kwa ajili mkiweza kuicheza hii. Nini? Nataka muutawanye huo umma ulioko hapo nje bila vita. Mtawanye, kila mtu mwenye mtu wake achukue mtu wake, kila kiongozi wa kabila achukue kabila lake, kila kiongozi wa ukoo achukue ukoo wake, kila baba achukue mtoto wake, kila mama achukue mtoto wake, achukue dada yake, achukue mtu wake. Tena watahadharisheni watu walioko hapo nje, waambieni sisi hapa tuna jeshi, lakini pia haitoshi, habari hizi tumeshazifikisha kwa Yazid ibn Muawiya, naye ametuma jeshi linakuja. Nyinyi hamwezi kukabiliana na haya majeshi yetu, watoto wenu watauawa bure. Kweli wakatoka wale viongozi, kila mmoja akitoka anazungumza lake, ya bani fulani, hatuwezi sisi kupigana na hawa bwana, hii ni dola, hiki ni kikundi kidogo, kwa hiyo ondokeni, mimi nawasihi ukoo wangu nyie, ondokeni. Ukoo ule wanaona, si mbona ni kweli, huyu ni kiongozi wetu huyu. Wanaondoka, anaondoka kundi. Anakuja mama anamuona mtoto wake, anamwambia hebu niondoka, hutoweza, utauawa bure. Anaondoka. Wanasema hakuswali siku ile Muslim ibn Uqail la asiri, walienda asubuhi, hakuswali la asiri isipokuwa katika watu 4,000 aliokwenda nao katika kasri alibaki na watu 30 tu la asiri, wote wametimka. 30 hawa, shughuli ikaendelea, anasema mpaka inaswaliwa magharibi, baki ya wahdahu, kabaki peke yake. Akaona yeye sasa hapa ni shughuli, ina maana kilichobaki sasa ni nini? Ni mimi na mimi kukamatwa na kuuawa. Akatoroka naye akaingia mtaani katika mji wa Kufa, anakwenda sikokujua, ni mgeni yeye maskini, Kufa si mwenyeji. Kazunguka kazunguka kazunguka, akafika kwenye nyumba ya mwanamke mmoja au ya mtu mmoja, akaomba maji pale, kagonga, kaomba maji, jamani, naombeni maji ya kunywa. Lakini alikuwa na hali fulani. Aliyetoka kwa ajili ya kumpa maji ni mama mwenye ile nyumba, mama wa nyumba ile, mume wake hakuwepo wakati ule. Alikuwa na hali fulani ambayo sio ya kawaida, hali ya uchafu kidogo, vumbi vumbi, lakini pia ni mtu mwenye mashaka mashaka, mtu mwenye uoga uoga, mtu ambaye hajiamini. Yule mama akamuuliza, man ant, nani kwani wewe? Mbona upo katika hali hii? Hali uliokuwa nayo kana kwamba ni mtu umetoka mbali, kana kwamba ni mtu una maswaibu makubwa. Man anta, nani wewe? Akamwambia, ana Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib, mimi ni Muslim ibn Aqil. Akamuelezea kisa kizima.
Cha lile tukio lake, yeye kutoka kule alikotoka kuja Kufa, na watu wa Kufa walivyompokea na walivyomdanganya, baadaye wakamkimbia wote. Yule mama alimuonea huruma, akamwambia Muslim ibn Uqayl, amwambia naomba hifadhi japo ya leo siku moja au siku mbili, niangalie namna ya kutoroka katika huu mji. Akamwambia hamna shida, kuna kijumba changu cha pembeni hiki, nitakuhifadhi hapa, kaa pale kwenye kile kijumba. Kumbe mwenye ile nyumba miongoni mwake, baadhi ya riwaya zinasema mwenye nyumba baba wa mwenye nyumba, na baadhi ya riwaya zinasema mtoto wa yule mama ni katika watu wa karibu mno wa Ubaidillah ibn Ziyad. Maana karudi nyumbani sasa, anapata habari, bwana leo amekuja mgeni hapa, anaitwa fulani ibn fulani ibn fulani. Yuko wapi? Tumempa chakula bwana, ameomba hifadhi kwa sababu watu wamemfanyia khiana bwana. Kwa hiyo yuko wapi? Ameondoka. Ambia hajaondoka, banda letu la uani yuko hapo, tumuhifadhi bwana. Yule akaona hii sasa ni nafasi ya kupata shavu kutoka kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Nikimkamata huyu au nikipeleka taarifa kwamba huyu mtu yuko hapa, ina maana mimi nitakuwa katika mukarrabin, katika wale watu wa karibu na kiongozi huyu, tapata cheo mimi. Ambia basi haina shida, mwacheni akae hapo hapo, tumuhifadhi, haina shida, mwacheni akae. Akaondoka mwenyewe taratibu, akaenda kwa Ubaidillah ibn Ziyad, akamwambia bwana, yule mtu tunayemtafuta yuko nyumbani kwangu. Yuko nyumbani? Yuko kwako? Yuko kwako kivipi? Ambia zunguka zunguka yake, kaenda kuingia nyumbani kwangu, kaomba maji, kapewa hifadhi. Kwa hivyo tupe amri yako. Kaambia sawa. Akaandaa watu 70. Kaandaa watu 70 kwa ajili ya kwenda kumkamata Muslim ibn Uqayl. Wakaenda pale, wakaizunguka ile nyumba, hana nguvu maskini ya Mungu, wakamkamata kama kuku, wakampeleka katika kasri la Ubaidillah ibn Ziyad. Alipofika Ubaidillah ibn Ziyad anamuuliza, ni kipi kilichokutoa huko ulikotoka kuja hapa? Nini kimekuleta hapa? Anasema, mimi kilichonileta bai ni bai ambayo ipo katika shingo zetu, bai ya Hussein. Tumeshampa bai Hussein awe amirul mu'minin. Kwa hiyo hapa nilikuja kutafuta watu. Umekuja kutafuta watu? Wasi, afwan. Umekuja kutafuta bai za Hussein? Ambia naam. Ambia basi ana aktuluk, basi mwisho wako na umefika, mimi nakuua. Mimi nakuua. Si umeondoka katika toa wewe ya amiri, mimi nakuua. Akamwambia sawa, hakuna shida, lakini naomba nipe muda au nipe dakika chache nitoe usia. Akamwambia toa usia wako. Akaangalia angalia pale, akamuona mtu mmoja anayemfahamu anaitwa Umar ibn Saad ibn Abi Waqas, alikuwa yuko pale. Akamwambia huyu namfahamu. Akamwambia njoo, wewe ni mtu wa karibu na mimi, kwa sababu huyu ana ukoo, yani Saad ibn Abi Waqas ana ujamaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu Muslim ibn Uqail ibn Abi Talib wamekuwa wana ujamaa. Ambia wewe ni mtu wa karibu na mimi kinasabu, na kuhusia jambo moja, naomba ulitimize hili. Jambo gani? Akamwambia mimi nilishatuma ujumbe kwa Hussein ibn Ali aje Kufa, kwa sababu tulikuwa na jeshi, na Hussein ibn Ali tayari alishaondoka Kufa, alishaondoka kule kufunga safari kuja hapa, wakati wowote ataingia katika huu mji wa Kufa, na ninahofia hali hii atauawa. Kwa hiyo ninachokuomba wewe ni kitu kimoja tu, nenda wewe au tuma ujumbe uende njia hii ya kuelekea Kufa, ya kutoka Maka, ili ukutane na Hussein ibn Ali umwambie kwamba asije huku Kufa, ni hatari, kumeshabadilika. Kwangu ni hilo tu, nahofia atauawa akija. Akasema sawa, talifikisha hilo. Akalifikisha kwa kiongozi Ubaidillah ibn Ziyad.
Manake haikuwa yeye aende tu hivi hivi, ataambiwa amefanya khiana. Akalifikisha. Yule bwana kanipa usia. Usia gani? Kaniambia Hussein ibn Ali ataingia wakati wowote, leo au kesho au baada ya masaa machache anaweza akaingia. Kwa hiyo alichoniomba niende au nitume mtu afikishe ujumbe kule kuwa Hussein asije Kufa, arudi, hali huku ni mbaya. Ubaidillah ibn Ziyad akasema hakuna tatizo, kama ni hilo tu nenda. Mjumbe kwenda kule, wakamkuta Ali, wakamkuta Hussein njiani, wakamuelezea yale yaliyotokea kule Kufa, kwamba hali bwana haipo kama vile ambavyo umeelezwa, hali imebadilika. Ni kweli Muslim ibn Uqail alikusanya watu, alikuwa na bei nyingi kuwa wewe ni kiongozi, lakini wale wote wamevunja ile ahadi, wamemkimbia, na sasa hivi tunavyozungumza yupo mikononi mwa Ubaidillah ibn Ziyad, wakati wowote atauawa. Kwa hivyo mimi ni mjumbe kutoka huko, usia alokupa bana, rudi, rudi zako huko. Ilikuwa lengo lake ni kurudi baada ya kupata ujumbe huu kwamba basi kama hali imebadilika na hali ni mbaya kiasi hicho, wacha nirudi. Lakini baada ya kuambiwa Muslim ibn Uqaili naye kauawa pale, akawaelezea watoto wa Muslim ibn Uqaili kwamba baba yenu kauawa, kwa hiyo bwana huku hakuendeki, inabidi turudi. Wale watoto wa Muslim ibn Uqaili wakasema, wallahi la narja, tunaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kurudi hapa mpaka tukachukue kisasi cha wale waliomuua baba yetu. Nakumbuka Hussein ibn Ali aliondoka na watu wachache tu, riwaya zinasema walikuwa ni 72. Kwa ni kikundi cha watu wachache ambacho hakiwezi kukabiliana na jeshi lolote. Lakini baada ya kupata ujumbe huu kwamba Muslim ibn Uqaili ameuawa na wao wanatakiwa kurudi, rai yake ilikuwa ni kurudi, lakini watoto wa Muslim ibn Uqaili wanasema hakuna kurudi, muda wa kwamba baba yetu ameuawa, tutakwenda kuchukua kisasi. Akashuka katika rai hii, akaichukua rai hii kwamba tuendelee mbele, twende. Ndugu zangu katika imani, ikawa anaendelea mbele, anakwenda sasa. Muslim ibn, yani Hussein ibn Ali anaelekea na safari yake. Ule usia tena ambao amepewa na Muslim ibn Uqail kwamba asiingie Kufa kumeharibika, akawa hakukubali, amekwenda. Alipofika Hussein yule mjumbe yule ambaye alipeleka ujumbe kwa Hussein ibn Ali, aliporudi huku kwa Ubaidillah ibn Ziyad kumpa taarifa kwamba bana nimefikisha, lakini yeye msimamo wake ni kuingia Kufa na kuja kulipiza kisasi kwa wale waliomuua Muslim ibn Uqail. Ikawaje? Akamwamrisha mtu mwingine anaitwa Al-Harr ibn Yazid atoke na watu 1000 aende kule kumzuia msafara wa Hussein ibn Ali usiingie Kufa, kwamba wewe Al-Harr ibn Yazid nenda kauzuie msafara huu kilazima, sasa usiingie huku Kufa. Akaenda akauzuia, lakini alishindwa nguvu kidogo, kwa sababu ilikuwa ni lazima atumie nguvu. Watu ni 1000, ni wengi, na wale ni 70 tu na kitu, 72. Ilikuwa ni lazima atumie nguvu pengine kuuzuia, na jambo hilo huwa alikuwa halitaki. Ilikuwa auzuie kwa njia ya hekma, kwa kumnasihi tu Hussein arudi, lakini Hussein akaendelea na msimamo huo huo, akakataa, akaelekea, akaendelea kuja mpaka akafika katika sehemu inaitwa Karbala. Alipofika katika hii sehemu inaitwa Karbala, yule mjumbe yule Al-Harr ibn Yazid Alirudisha taarifa huku, bwana, mimi nimemzuia lakini bado ana msimamo huo huo, labda sasa tutumie nguvu. Ubaidillah ibn Ziyad akamtuma tena Umar ibn Saad ibn Abi Waqas akiwa na jeshi la watu 4,000 pamoja na ile 1,000 aliyokuwa nayo Al-Harr ibn Yazid, ikawa ni 5,000. Walipofika pale wakazungumza naye kuhusu kurudi, ikawa msimamo wake ni huo huo, mimi sirudi mpaka niingie Kufa tuchukue kisasi kwa wale waliomuua Muslim ibn Uqail. Ikawa wametilia mkazo na jeshi ni kubwa. Alipoona kwamba hapa siwezi tena kusonga mbele kwa sababu wamewazingira, wamewazunguka, watu 70 wamekuwa ni wachache tu, ni kana kwamba kidude kidogo kiko kwenye sufuria kubwa, kwa hiyo wamezungukwa, hakuna hila, hamna namna ya kufanya. Alichokifanya Hussein ibn Ali akamwambia, ambaye alikuwa sasa ndiyo kiongozi mpya wa jeshi lililotumwa, Umar ibn Saad ibn Abi Waqas, chagua mambo haya matatu. Ima, jambo la kwanza, ima mniache nirudi, au mniache mimi niende Sham nikampe bai Yazid ibn Muawiya, au mnipeleke katika Thura. Thura ni wale wanajeshi ambao wanakaa mpakani, wanajeshi wa Kiislamu wanakaa mpakani kwa ajili ya kulinda Waislamu. Nipelekeni katika kikundi hicho cha wanajeshi niwe kule, lakini sio Kufa. Nipeleke mambo haya matatu: ima mniache nirudi, nimekubali kurudi nilikotoka, au kama hamtaki nirudi nilikotoka, mniache niende Sham nikampe bai Yazid, au mniache niende nikajiunge na kikosi katika vikosi vya majeshi ya Waislamu yaliyoko huko. Umar ibn Saad ibn Abi Waqas akamwambia, siwezi kulihukumu hili mpaka nilifikishe kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Akalifikisha kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Ubaidillah ibn Ziyad kwa mukhtasar akalikubali hilo, akamwambia mwambie achague analolitaka katika hilo, achague analolitaka katika hilo, sisi tumeliridhia. Lakini alipokuwa anatoa majibu haya, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Shamra ibn Abi Jawshan. Shamra ibn Abi Jawshan. Mtu huyu akamwambia, la, usimpe uhuru huo wa kurudi anakotaka, yani yeye mwenyewe achague arudi anakotaka. Hapana, peleka hukumu, peleka amri, aletwe hapa Kufa, aje wewe ndio umhukumu vile unavyotaka. Hakuna mambo ya afanye vile anavyotaka yeye, la, hatutaki hilo. Ikarudi habari kule, bwana amekataa. Lililopo ni wewe kupelekwa Kufa ili ukahukumiwe na Ubaidillah ibn Ziyad. Ile hukumu atakayoitoa yeye ndiyo itakayokuwa. Hussein akasema, huko siendi, bora kupigana kuliko kwenda huko. Akasema basi. Wakakaa siku ile. Siku ya pili yake vita vikaanza baina ya wale, na si vita kusema kwamba ni vita vya hivyo, mapigano ya watu 5,000 na watu 72, kitu kidogo sana. Yalipoanza yale mapigano, wakauawa wale wote, akabaki Hussein ibn Ali peke yake. Alipobaki Hussein ibn Ali peke yake, ikawa sasa kila mmoja anahofia kumuua, kuona kwamba jamani, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mimi ndio nikamuue. Kila mmoja anahofia katika hilo. Yule ambaye alikuwa ni kiongozi wa lile jeshi akawaambia, mna matatizo gani? Kwa nini? Mbona hamuui huyu? Mnamwangalia tu, nini shida? Akaruka yeye moja kwa moja akamuua.
Shamra ibn Dhi Jawshan akamuua Hussein ambaye ndio alikuwa kiongozi. Hussein akawa ameuawa. Tena kitu kibaya kabisa, baada ya kumuua wakamkata kile kichwa wakakipeleka kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Wanasema Ubaidillah ibn Ziyad alipopelekewa kile kichwa alikuwa na kijifimbo chake anakichoma choma hivi katika mdomo wake. Anas ibn Malik alikuwepo pale, alikasirishwa na kitendo kile, akamwambia acha mara moja kitendo hiki unachokifanya cha kumchoma choma, kuchoma hiki kichwa cha mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitendo kibaya mno. Wallahi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiubusu mdomo wa mjukuu wake huyo. Sehemu hiyo wewe unayoichoma choma na hiyo fimbo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameibusu. Acha mambo hayo. Hili lilikuwa ndio tukio la kuuawa Hussein. Mawqif ahlu sunna wal jamaa, msimamo wa ahlu sunna wal jamaa si kwamba tunaposema hatuutukuzi huu msiba wa Hussein kuwa ni mkubwa mno kama wanavyoufanya Mashia. La, hatujaridhishwa na wowote waliomuua Hussein. Si kwamba tumeridhishwa kama wanavyodai wao kwamba ahlu sunna ndio wamemuua Hussein. La, Hussein ameuawa kwa kudhulumiwa na amekufa ni shahidi, na wale waliomuua wamefanya makosa, lakini kifo chake ni kama vifo vingine vya wale waliotokea inda ahlus sunna. Kama alivyouliwa Umar shahid akiwa anaswali, ndio msiba huo huo alivyouliwa Hussein akiwa katika vile vita. Kama alivyouliwa baba yake Hussein akiwa anatoka msikitini, Ali ibn Abi Talib, msiba huo ni kama msiba huu mwingine. Hatupingi na wala sio ahlus sunna wamemuua, lakini msiba huu tunaufahamu na tunauchukulia ahlus sunna kwamba ni msiba mkubwa. Hussein ibn Ali amedhulumiwa, lakini si kwa kiwango hicho mlichounyanyua nyinyi mkaufanya ni msiba mkubwa kuliko misiba yote. Ikawa siku ile aliuliwa tarehe 10 mwezi wa kwanza, mtoke barabarani mdhihirishe uchungu wenu, mjipige, mjirushe, mchane nguo, mfanye hivi kwamba mnadhihirisha machungu. La, sisi hatuko huko. Huu ni msiba kama misiba mingine. Wa ila hadha alhad alqalil ashkurukum ala husni istima'ikum wa jazakumullahu khairan wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.